Jesu lidwala labagade akekho sosabiko ufana naye. Singasho naphe, singasho naphi, sisuke kuye, akekho osabiko ufana naye.
Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji Swahili Gospel TV yo yo yo.
Karibu sana mtazamaji wa Swahili Gospel TV. Leo ni ile siku ambayo Mungu amefanya mambo mazuri yanaendelea, na leo Mungu ametukutanisha na mtumishi wake ambaye utaweza kumtambua hivi punde kwa jina anajulikana kama Feni Abrams. Kumbuka ya kwamba tunapatikana katika mtandao wa Twitter, Swahili Gospel TV, YouTube Swahili Gospel TV, kwenye Facebook Swahili Gospel TV. Leo niko na mgeni mheshimiwa ambaye haijakuwa rahisi sana kumpata, lakini leo Mungu ametuwezesha kukutana naye. Utaweza kumtambua, anafanya mambo mengi sana, siwezi nikazungumzia, lakini ni mgeni ambaye Mungu anamtumia kwa njia mengi sana. Tutazungumzia kuhusu safari ya imani, yani imekuwaje, kumekuwa na changamoto ama imekuwa tu nywee, imekuwa nyepesi kwake. Basi tutaweza kujua maneno haya. Kwa hivyo karibu sana mgeni, naomba ujitambulishe.
Asante, nashukuru. Najitambulisha kama, by the way, mimi ni Mjaluo na mtabidi mmenielewa. Kiswahili changu kikigonga mwamba basi ni mwamba basi.
Naam. Changanya na Kizungu.
Mtachanganya changanya hata Kijaluo basi nakwambia hata hivyo basi nakwambia.
Naam.
Kwa jina mimi nakwambia nimesema ni HellenMtawali, mimi Helen Olivia Akol Omolo ya kazi makile na wote tadu maradhi yako no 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 Mtawali, ndio mambo kama hii basi. Haya, nikishajitambulisha hapa Daystar, mimi ni mkufunzi wa mziki.
Naam, naam. Naam.
Pale mzikini basi nikichoka mimi kama siimbi naimba, kama naimba siimbi.
Naam.
Yani ni kwale, yani mziki uko ndani ya damu.
Aha. Naam.
Wakongomani tunasema izada ya makila soki uzomonanga hivi hivi komsi komsa pepele pepele iko ndani ya damu.
Naam. Naam, naam.
Ndio hiyo sasa. Amina, amina.
Kwa hakika dada huyu amebarikiwa vile ambavyo amewaeleza, na hapo awali mumesikia nyimbo ambazo wamefanya, yani ni sauti lakini kama kinanda, jambo ambalo ni Mungu mwenyewe anaweza akakubariki nacho. Watu wengi hapa Afrika hawana kipawa kama hicho.
Bwana
Kwa hivyo ni neema kubwa sana kumpata dada kama huyu.
nashukuru.
Watu kama hawa ni nadra sana kuwapata. Basi umehusika katika mambo mengi hapa kwenye taifa la Kenya, kuna tamasha tofauti tofauti. Naomba uelezee watazamaji.
Kuna tamasha ya kwanza basi na kwamba ikafanya nikabobea hiyo tamasha, ilikuwa inajulikana kama Tusker Project Fame.
Naam.
Pale nikiingia ni kwamba sisijui kabisa, lakini Mungu alifanya nikajua.
Naam. Naam.
Maanake unaweza kuingiziwa kitu ukaenda kuifanya, Mungu akakufundishia pale, akakupatia wisdom, ukajua jinsi ya.
Naam. Naam.
So ya kwanza ile ilikuwa Tusker Project Fame. Baada ya hapo nikafanya nyingine inaitwa Premier Voice.
Naam. Naam.
Baada ya hapo nikafanya KTN I Can Sing.
Naam.
Juzi juzi tu, hata haijamaliza mwaka mmoja na nusu, ilikuwa hapa Sitam, walikuwa na kipindi nyingine tena inaitwa The Rough. Basi kidogo ifanane kama Tusker Project Fame, lakini Tusker Project Fame basi nakwambia miaka 15 zilizopita wanaikumbuka mpaka leo.
Naam. Naam. Naam.
Ndio. Kwa hivyo pamoja na ukufunzi, pamoja na kule kuimba, maana kuna performance, alafu kuna sasa kule vitu vitatu vinalingana na hii: muziki, dance, drama, kuact.
Kwa kweli. Naam. Naam.
Basi nishakuwa niliact mpaka nikawa kinyanya ki 99 years old. Basi kwa kipindi moja nafikiri Citizen walichukua, lakini wakaitupilia mbali, maanake ya ukweli mingi.
Naam, naam.
Inaitwa ilikuwa ni Shamba la Wanyama.
Naam.
Shafanya mingi kabisa, Sarafina, Shamba la Wanyama, Lwanda Magere, Man of Stone, mingi tu.
Naam. Naam.
Halafu kuna sasa ile creativity hiyo sasa ndio kule kujivaa kule rangi rangi, unajua ku mix and match kidogo kwa fashionista.
Naam. Naam.
Alafu mwisho sasa ni songwriting.
Naam.
Hizo tano, ndugu zangu, usisumbue wewe mwimbaji, hizo discipline tano za kuletea kazi 67 kasoro wewe utafute.
Naam. Naam, kasoro wewe utafute leo utasikia Nakwambia leo tunaye huyu dada, nakwambia mambo ambazo hutasikiza mahali popote. Nakwambia huyu dada ametengenezwa na Mungu. Na unajua kuna kipawa ambacho uko nacho ambacho watu wengi hawana.
Amen.
Sijui, sijaisikiza mahali popote. Na wakati nilikuwa nakusikiza, nikajua kwamba ama nikajiuliza, na je, mbona huyu dada asiingie katika Guinness Book of Record? Kwa sababu kuna kinanda ambacho unacheza na mdomo.
Kweli kweli, alinichokoza siku moja huyo saxophonist akawa haji.
Je, unaweza kutuonyesha?
Alafu mganda mmoja akaniambia, "Helen, why are you just worried about people who are not there? When they are not there, just make sure that you are there yourself and God has given you a mouth.
Yeah. Naam.
Do it." So I went. Mambo ni kama ile basi, wewe usifanya nikafanya mdomo mzima.
Wow, wow, mpendwa mtazamaji, nakwambia mambo kama haya utayapata wapi kama sio Swahili Gospel TV? Kuweza kucheza kinanda kwa mdomo ni jambo la ajabu sana. Basi ningeomba kama hujafika.
Akanifunza. Actually aliponifunza huyo Mtanzania akaenda akapata kama kuna Black Americans wengine tena huwa wanafanya hivyo.
Naam,
Hiyo group inaitwa Naturally Seven. Seven different instruments by the mouth. Hata DJ wanafanya kwa mdomo.
Naam.
Ndio sasa nikasema tusijifanye hapo basi twajua mziki, bado kuna watu wanajua nakwambia.
Bado. Bado.
So endeleeni kuvumbua vumbua, maanake mimi nishavumbua kiasi ambayo kawa for me.
Lakini ukisema bado, bado sielewi ukisema bado, kwa sababu naona tayari ushafika.
Bado.
Ushafika. Kwa sababu
Ukipenda pale YouTube alafu kuangalia Alien Voices, utafuata mtu hata anafanya sauti ile kama ile Masai. Oyo! Unasikia hapo kanaitwa lilt ama kanaitwa yodeling.
Naam.
Kanaitwa wale wa Canadian Prairies wanafanya yodeling.
Ah, okay.
Katoto kangu kingine kanafanya yodel vizuri sana.
Naam, naam.
Kumbe kuja kufind out Wamasai hata wanayo. Yaani wafanya flipping ya sauti eh?
Naam, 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 naam.
Hii sauti inafanya vitu kabisa.
Naam, yafanya vituko, lakini pia tungependa kusema kwamba asante sana kwa Mungu kwa sababu zaidi ya hayo una mengine zaidi, mengi zaidi.
Yeah.
Kwa hivyo tunashukuru Mungu. Na je, tuambie katika safari yako changamoto ambayo umekutana na, kwa sababu naona uko mtu ambaye uko unasaidia watu, unasaidia watoto wadogo. Kuna yule mtoto ambaye niliweza kuwa na interview naye hapo awali, akatuelezea, akaimba vizuri, unafanya vizuri. Na pia vijana unawasaidia, sidhani, sijui kama unasaidia pia mama.
Nasaidia wote wote kuanzia age ya tarehe nini, miaka 4 kuendelea mpaka infinity.
Naam, naam, naam.
Mtu yeyote yule basi ajue kwamba kama na mdomo ana hii kinywa anaweza imba, basi mbinguni tutafanya nini?
Naam.
Kazi itakuwa nini?
Tutafanya nini?
Si kuimba tu.
Kweli kabisa.
Ndio nataka watu wajue kwamba anzisha mtoto kumfunza wakati alipo mdogo, akiwa mkubwa utakuja shanga. Manake kuna wale nimewafundisha wakiwa wadogo, sasa kumbe hii mziki pia imewasaidia na confidence.
Naam.
Wakiendaenda pale mbele kuimba, wakiendaenda pale mbele wanastukia kumbe hata confidence ya mtoto ishakuwa.
Naam. Naam.
Unastukia mtoto anaanza kuwa kiongozi, unashangaa amekuwa kiongozi. Ile ile nyimbo ya kumpeleka mbele ya watu, kazoea macho za watu, baadaye yule pale ya kujaimba tu, si kuimba tu, kufundisha tu, si kufundisha, hata anaweza kuwa kiongozi mkanisa.
Naam. Naam. Naam, kwa hakika nimeona wanafunzi wengi ambao wamewafunza hata watoto wadogo, wanaimba hadi Ulaya, wanaimba Amerikani.
Kuna mmoja alienda Russia juzi, kuna mwingine akaenda Australia, kuna wote wanaenda kuturepresent.
Naam.
Wako wengi tu wale nimeshawafundisha, na wengine hata mpaka instrumentalist wanaenda mbali, ambapo maajabu ya Mungu.
Naam, naam. Naam, hongera kwako tena, tunasema Mungu azidishe neema hiyo, kwa sababu kwa kufanya hivyo mimi mwenyewe nimeshuhudia maisha yako ni yale yale.
Asante.
Basi wewe ni mtu ambaye amenyenyekea. Ni jambo ambalo watumishi wa Mungu wengi wanafaa kujifunza kupitia huyu dada HELLEN MTAWALI, kwa sababu kwa watumishi wengine ni ngumu kuwapata, hata kwenye simu tu hawezi kuwapata, lakini mtumishi huyu Mungu amemuinua, lakini anaweza ku
Napatikana zangu 0727.
Si mtandao, si kwenye simu, sio kumuona uso kwa uso vile ambavyo tumeketi naye hapa hivi.
Amina.
Kulingana na kiwango ambacho Mungu amemuinua kwa watu wengine ni vigumu hata kuwapata kwenye simu. Pengine unampigia simu anapatia anapea.
Maringo acheni babu, acheni maringo, mshajua pesa kidogo hii, alafu anze kuringa watu kama vile the last dance.
Ndo hayo, ndo hayo. Mshaambiwa, mshaambiwa.
Ringa leo, kesho utatamani sana wakutafuta, hawatakutafuta wala hawatakupata, maanake utakuwa ushazeeka kwa kweli.
No.
Nasema ukweli sana.
No, no. Ukweli ni mzuri hata kama wauma basi unasaidia.
Kweli kabisa.
Naam, unajua katika shughuli zako ambazo unaendelea nazo, wewe ni mtu binafsi kama Hellen, na pia wewe ni mwalimu, wewe ni mama, yaani kuna mambo mengi. Tuambie tu changamoto katika njia ya ushuhuda wako ya katika
Oh. Mwanzo nafanya kazi 14, changamoto pale nakwambia mzee shaolewa, alafu sasa basi time yake ilibidi nitengeze timetable, leo nafanya hii nafanya hii, nao wakati wa familia ndio hiyo.
Mhm. Mm. Mm. Mhm. Mhm. Naam. Mhm. Mm. Mhm.
Sasa uzuri ni kwamba Mungu naye pia kamslap na baraka mingi sana, yeye pia asafiri.
Mm. Naam.
Aha, washinda nani hapo?
Ah.
Safiri, mimi ni safiri, tutembee tutembee. Haya basi tutengeneze wakati wetu wa familia.
Naam. Naam. Naam, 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 naam.
Na changamoto ya kwanza ndio kuweza kufanya vitu vingi, kila mtu anakutaka kila mahali.
Mm. Mm. Naam.
Changamoto ya pili basi uzeeke kama mimi.
Mm.
Ukiendelea kuzeeka basi ndio weza kurembeka.
Mm. Mm. Mhm.
Waendelea kurembeka ukizeeka, ndugu zangu, matata.
Ah.
Kwanza kwa Gen Z nakwambia matata vingu. Wapata wengine wanakujia kwenye Facebook, za, aha, mwanadada kipusa vipi pole.
Ah. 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 Mm.
Kipusa nilikuwa miaka 20 zilizopita, ndugu zangu, watakaje?
Mm. Mm. Naam. Mhm.
Changamoto bila shaka utapata watu wanasema hapana, hawa Gen Z hawataka kufanya kazi ngumu, wanataka tu basi wapate pesa.
Mm. Mm. Mhm. Naam. Naam. Mhm. Mhm.
Nikome, nikome.
Mhm. Mkome basi, maarifa ndo hayo.
Changamoto nyingine ni pesa.
Mm.
Watu wanakuona basi ushafika mtandaoni, umefika Norway, umefika sijui wapi, unakwenda wapi etc.
Aha. Mm. Mm. Naam. Mm.
Pesa zilete.
Mhm. Naam, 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 naam.
Ndugu yangu, Mungu akinipa pesa ni mimi amenipa pesa, hakunipatia ni bajeti mpaka yako.
Mm. Mhm. Mhm. Mm.
Naweza, si kwamba siwezi, naweza, lakini iwe ni kwa wakati wake.
Naam. Naam, naam. Mm.
So kuna expectations za watu wengi tu.
Naam. Mm. Mhm.
Wewe ushafika pale wana expect u live a certain way, uishi kivingine wewe.
Naam. Mm. Yeah. Mhm. Mhm.
Mimi ninaishi kinomo, hata mahali ninaishi kikweli, ndugu yangu.
Mhm. Mhm.
Mimi niko nane ni no normal.
Mm. Mhm.
Don't live beyond your means.
Yeah, that's right.
Usizidishe mahitaji yako.
Mm.
Wengine wanakufa kabisa na depression, wanaumia kwa sababu ameshainuliwa, ameshajiona kule juu, ameshajiona mdosi, wakati pesa mfukoni haipo.
Mm. Kweli kweli. Mm. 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 Naam. Mhm.
Acha koma, kama ziko 30 bob kwa mfuko, ishiki 30 bob.
Mhm. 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 Ndio hivyo.
Kama ni 3000 kwa mfuko, ishiki 3.
Mm.
Mimi nakwambia naweza kuishi kama mdosi, kama mjaluo Na pia ukinipata pale wadau, utaniambia hey, oya modo ano kayo wako ni haha kuna nini hapo?
Mm. Mhm. Na.
Nirasha hiyo mboga sukuma wiki utanipata hapo hapo mumo. Na hiyo sukuma nitakula juu juu, hiyo inafanya nutrition na mwili inakuwa vizuri sana ndugu yangu. So usinione ati siwezi kula githeri, nakula hey, si ni kitu ya kujenga mwili, nitapata na nikule vilivyo chochote pale.
Naam. Naam.
You want to take me to Niger land, make you bring agege bread, oya bring whatever you want to bring, oya bring am, you go find me there.
Mm. Naam.
Take me to US of A, I will live like an American.
Mhm. Mhm. Mhm.
Just like the way you say, Mike, I will live like an American.
Mhm.
Just like
Naam. Na yote haya unayafanya kwa neema ya Mwenyezi Mungu.
Amina,
Katika andiko lake neno linasema kwamba naweza yote kupitia yeye anitiaye nguvu.
amina, anitiaye nguvu.
Nikikutazama naona kwamba wewe ni mfano ya watu ambao wanafaa kuigwa na watu wengi.
Amina, amina,
Vile ambavyo umesema kwamba majenzizi wao wanakutafuta pale kwenye inbox, wanasema hai, vipi? Kwa sababu ya vile ambavyo Mungu amekurembesha ukarembeka na ukakua.
amina, amen. Hallelujah.
Naam, sasa hebu tuelezee katika mafunzo yako ni nini ambacho unatarajia kupitia maybe kwa watoto ama vijana, unatarajia nini?
Nasumbua sana. Sasa hivi nakwambia vitu vimebadilika.
Mhm.
Tuseme sasa hivi ninavyofundisha watoto, utapata kwamba kuna kitu inaitwa AI ilishaingia.
Naam. Mhm. Naam. Mhm.
Sasa hivi Vile tulikuwa tunatunga nyimbo kitambo sivyo sasa.
Mm. Mhm. Mhm.
Sasa hivi ukitaka kutunga nyimbo dakika 2 shatungika.
Naam. Mhm.
Kwa hivyo tukienda na nyakati, najifunza vitu vingi kwa watoto wa sasa ambayo wako very very fast kwa vitu vya mtandaoni.
Naam. Mhm. Naam. Mhm.
Inabidi unakaa chonjo na wewe pia una make sure kwamba akili yako basi iko wima, kwa sababu ukilalia mgongo, ukilalia sikio utapata mwana si wako.
Mhm. Mhm. Sikio. Mhm. Naam.
Kwa hivyo mahali pa kwanza pa kufanya tubobee haraka haraka ni sasa.
Naam. Mm. Mm. Mm.
Get in touch with the technology, see how you can use it for your times now.
Yeah. Yeah. Mm.
Manake usiposhindwa, ukishindwa hata parents watakushuku.
Mhm. Naam.
At the end of the day, mimi na shule hiyo, shule ya watoto, shule ya wakubwa ya miziki, nitawasaidiaje going with the times ili waweze kubobea haraka.
Mhm. Naam. Mm. Naam. Mm. Mhm. Kweli. Yeah.
Manake saa hizi we are living in a microwave generation, vitu vyafanyika dakika 2.
Mm. Yeah. Mm. Mhm.
Wataka nyimbo waipata dakika 2, saa zingine hata inaimba vizuri kushinda wewe.
Naam. Mm. Naam, ndo hivyo.
Kwa hivyo tutasaidia wale ambao wanataka kutunga, watungi wale niko huko mtandaoni.
Mm. Mhm. Mm. Mm.
Usikae hapo kwa nyumba wewe nikijiona kama wewe si mtungi.
Mm.
Umeona siku hizi watu ninatungwanga wanatunganga manyimbo. Kama unashindwa kutunga, ingia kwenye mtandao utafunzwa jinsi ya kutunga, vitu ziko vingi tu utafundishwa.
Ah. Mm. Naam. Naam. Mhm. Naam.
Yesu ni mwamba
Mwamba wa imara, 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 mwamba wa imara.
wa imara, hakuna mwingine atakuwepo aliye kama yeye. Yesu en Lwanda, Lwanda mutegno, onge moro donge pok naneno machalo kode.
Lwanda motegno, Lwanda motegno, Lwanda motegno, Lwanda motegno, Lwanda motegno, Lwanda motegno. Yebo, yebo, singashonaphi, singashonaphi, sisuke kuye, akekho umuntu osabiko ofanana.
Singashona sisuke kuye, akekho sosabiko ufana naye.
Yebo, yebo, singashonaphi, singashonaphi, sisuke kuye, akekho umuntu osabiko ofanana naye.
Singashona sisuke kuye, akekho sosabiko ufana naye.
Aye, kumnandi, kumnandi, kwela sithandazo thina.
Kumnandi kwela sithandazo